Kuna kitu nataka tuondoe kwako kinaitwa tabia ya shetani na mwanadamu. Hiyo si ya Mungu, tabia ya kishetani na wanadamu. Inataka tuiondoe kwako ili uishi na tabia ya Mungu. Ndipo utasema Mungu niko hapa, na utamuona kwa matendo. Utamuita atakuitika wakati wa shida. Lakini kama ile tabia inaonekana ndani mwako, anasema hata ujapo mlilia hautamuona. Kuna jambo limetendeka katika tabia kama hizo, na watu wengine wameziachia. Mnaangalia watoto wasisumbue. Nataka kunena mausia Bwana kapate kusaidika na wewe. Kuna jambo fulani limetendeka, na nikwambie mambo kama haya. Bishop akiwa kanisani na familia yake na mzee wa kanisa wamekaa kwa miaka nyingi kabisa, wameinua kanisa, wamefanya mambo makubwa. Alafu kijana wa mzee wa kanisani akaja kuoa msichana wa bishop, na wakakaa kwa uchumba, baadaye wakaoana tena kwa harusi kubwa. Haikupita miezi mitatu, ile kijana alichukua huyu msichana wa bishop, alimkatakata na visu vipande vipande na akakufia hapo. Alichokuchukuliwa kwa nyumba kupelekwa mochari. Baba ni mzee wa kanisani na huyu mwingine ni bishop. Sasa mmoja rafiki yangu alienda kumtembelea kufariji bishop kwa sababu msichana wake ameuawa na kijana wa mzee wa kanisani, na wote walikuwa waimbaji kanisani. Tunaongea mnaotendeka katika kanisa na watu wananyamaza wakiona eti sijui ni kufichana fichana sijui na nini. Tunaongea tabia ya kishetani na wanadamu iko ndani ya watu na iko ondolewa. Sasa naongea sijui nani alienda kuzika msichana wake juzi, bishop. Sasa imebaki kanisa litakuwa namna gani? Mwenye alifanya hapa ni kijana wa mzee wa kanisani na amekaa hapo kanisani muda wote. Kumbe roho ya uaji ilikuwa ndani yake na ilikuwa imejulikana. Dakika mwisho aliinuka na kisu akararua msichana yeye usiku na akaisha, na msichana kuja kuchukuliwa na polisi kupelekwa mochari, na jamaa akapelekwa ndani. Sasa wanashindwa kanisa liko namna gani? Sema kanisa limevurugika. Mzee wa kanisa kwa hapo na familia yake, na bishop ndiye anaongoza kanisani, na msichana wake ndiye ameuawa na mzee wa huyo. Tunaongea tabia ambazo zinafichwa kanisani. Unakuja hapa kanisani, Bwana asifiwe, kama kujifariji. Unaporudi kwa nyumba, yale mambo unatendewa, wapenda, kumbe ni mambo mabaya ambayo haitokani na Mungu, na watu wanafunikiana. Ndiposa Bwana nimetumana mambo kama haya. Anauliza, hivi ndivyo mnafanyiana kwa nyumba yenu? Wajua ujumbe uko hivyo, sio umeandika tabia ya shetani. Lakini ujumbe unauliza hivi, hivi ndivyo mnavyofanya? Mungu anakuuliza wewe. Ujumbe kwa hivyo ndivyo mnavyofanya. Lakini kichwa chake ilikuwa ni hiyo hiyo tu, kuondoa tabia ya shetani mwana. Lakini ujumbe Mungu anawauliza, hivi ndivyo mnaofanyana kwa nyumba zenu? Enda pale katika kitabu cha James chapter 3 verse 14 to 16.
Kitabu cha Yakobo 3
Anza 14 mpaka 16.
maandiko yanasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu.
Tulikuwa to 16. Read verse 14.
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani.
Ambao mmewakosea. Hiyo ni mume wako, hiyo ni mtoto wako, ama ni nani? Hiyo ni jirani amekukosea, hiyo ni mchungaji mahali ulikuwa. Wapenda pia wachungaji pia wanakosea washirika. Wasiposi ile jambo fulani hapo, unaibeba na uchungu tu, unakimbia tu, oh yule pastor alinifanyia, pastor alinifanyia. Kumbe ni mambo fulani yalitendeka, adui akapita pale. Anasema mkiwa na uchungu na ghadhabu mioyoni mwenu, hiyo ndio inakuwa tabia ya kishetani ya mwanadamu, maana hasira ya mwanadamu haifanyi mapenzi ya Mungu.
Posa anasema tabia hizi zimeonekana ndani ya watu, nasema Bwana asifiwe. Kwa manyumba za watu adui anatawala. Adui anacheza kwa manyumba za watu, na huko tunasema Bwana asifiwe. Ndio kwanza kuna mtu anaombewa hapa anaona kama ingi, anaenda pale anaombewa hakuna hivi na hivi. Tabia inayotendeka. Mke anafanya vyote, ndugu anapoenda kazini, mke anafanya anavyofikiria. Chochote anachukua marafiki, anaenda kwa nyumba zake, wengine anawapikia, anafanya mambo yote, anafanya vituko vituko pale, anavaa kiajabu ajabu. Wakati mwanangu kanisani hapa unavaa vizuri kusema Bwana asifiwe. Tunaongea mambo tendeka hapa katika jamii na familia, ndiposa maombi yenu yamezuiliwa. Mnafunga, mnaomba, lakini mambo haiendi. Unaweza Bwana ni kwa nini? Kumbe anasema nimeitazama nyumba yako na mambo yanayotendeka. Mnamuita Bwana, mmezunguka kwa maombi kila mahali, kumbe Mungu anakungoja wewe. Anangoja urekebishe mambo uliyo nayo. Wakati Hezekia alitokewa na nabii, hakuambia lingine, niambie rekebisha mambo ya nyumbani. Wakati Yohana aliingia, unaona, aliambia tengenezeni mambo yenu na Bwana Mungu wenu. Hicho tu ndio wale aliwaambia. Wala kama utengeneze mambo yako utazunguka kwa manabii, kwa wachungaji, badala ya kupatia neno la kusaidia, watakupatia maji, watakupatia chumvi, watakupatia mafuta, watakupatia na vitambaa. Maana umeona wewe hauna Mungu na uko desperate. Ukipatia kila kitu yote lete itakupatia. Wapuna maombi si pesa. Na wewe umeenda ukipeana pesa zako kila mahali. Sadaka inatoka kanisani kwa Mungu ametutendea. Lakini haipaswi ni nikwambie lete pesa fulani nikuombee, ama kuona mchungaji ni pesa fulani. Tumepewa bure na Mungu tukatoe bure. Hiyo tabia hapa ni shida uko nayo, ni kitu gani kimekusumbua? Mungu naye mwamini alienda wapi? Basi mimi nataka rudi kwako. Akishaambia atakuondolea shida zote. Watu wanaombea watu wakiwa nje. Nje hawako Kenya. Na mtu anaamini jamani kuna hii na hii. Wacha tuone. Tunamwambia kesho na pasa hiyo shida iliishi. Mpaka sasa naona amani kwa moyo wangu. Nimeteseka, nimeliwa fedha zote, lakini sasa naona amani. Ndipo akasema hapa tabia hiyo ambayo imeonekana ya mwanadamu na kishetani yataka pate kuondolewa kwako. Enda pale Romans chapter 1 verse 21 23. Maana time zetu zinakimbia, ndio tupenye katika neno lile. Warumi 1, Romans chapter 1 from verse 21 23.
Maandiko yanasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Amen. Unamkasirisha Mungu. Hizi nywele umekuwa na Mungu, tengeneza unavyotaka. Lakini hapo kwa vitu vingine ukijiongezea, watu umejiongezea mapigo ya Mungu. Na tumekufundisha mara nyingi sana jinsi ya kujiongezea mapigo haya. Revelation chapter ngapi? 22 from verse 18 to 20. Inaongea vitu kama hivi. Ukiongeza atakuongezea, ukipunguza atakupunguzia. Watu unajiongezea vitu vingine ambavyo Mungu hakukuumba nazo. Vitu vingine unajitoboa mwenyewe mpaka alama. Wapenda mama anajiweka alama mwenyewe. Unajitoboa hapa. Kwa hiyo mimi nimesema msifanye alama. Na umejiweka alama kujitoboa huko. Umejitoboa huko. Wapenda mpaka unajitoboa mpaka kitovu. Kitovu kwa vile vile kuko na uchungu. Wapenda kama kuna kitu ya kugusa ni kitovu. Hapo mtu anatoa kitovu hii. Alafu anavaa kitu kingine kanafika hapa. Ili ile pete anayovaa hapa ionekane na watu. Tabia lezi. Watu wasijifunza vitu fulani hivi. Na wanaenda kanisani yawe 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 mpaka wanarusha miguu yawe. Wapo na kumbe kitovu kiko pale. Wanasema tabia hii walipomjua Mungu hawakuendelea kumwabudu akiwa Mungu wao. Waligeuka wakabadili mitindo yao na mavazi yao. Watu tunaongea na product ambayo inaenda mbinguni. Sasa hivi kuna barua nyingine pale za watu wanaoenda Amerika. Huyo mtu kazi yake ni kumpatia tu barua, certificate ya kuonyesha ni fulani, alafu na kitambulisho, alafu certificate ya invitation, kianio barua ya invitation, alafu na barua ya embassy, alafu anaenda nazo. Kufika pale ndiye anaanza kufanya scrutiny sasa na watu wa embassy. Unaenda kufanya nini? Anaenda kwa meeting. Umeona ni conference. Unaenda kwa conference yeye. Uko na watoto ngapi? Niko na katoto kamoja. Ipe peke yake basi wewe uende. Maana ukienda unaenda kukwama huko. Anasema hapana, mimi naenda na hapa unafanyaga kazi gani? Kwa mimi nakuanga hivyo tu basi. Kwa sababu ukaanga hivyo, hakuna kitu unafanya kinakutegemea. Ukienda huko unaenda kukwama huko. Wewe hauendi, jaribu wakati mwingine. Kwa sababu kusema kanatoka moja peke yake. How do you get your income?
Mume wangu, lete payslip yake ya kuonyesha mume wako kama ako capable. Ukifika pale hautatupwa, utasumbua American Embassy ya kukudeport urudi kwenu. Vitu vidogo vidogo mtu anafukuzwa anarudishwa. Ndipo anasema hapa, walipomjua Mungu hawakwenda kumwabudu menga, walibadilisha tabia zao na watu wanaziona wakazifurahia. Tunaongea wapendwa, unaandalia kwa mambo ya mbinguni. Sasa umepita kwa embassy, umepita, wacha ingia kwa airport. Wapendwa, mafuta yako unapenda, unaambia hii haingii hapa, inatolewa inawekwa kando. Marashi yako unapenda ingine, unaambia hii haingii hapa. Unaweza puliza watu macho pale wapokonye pesa zao usiku kwa nini? Wapendwa, kuna vitu unaweza kufanya pale kwa embassy, hii kwa airport ndani. Kabla hujaenda kuingia kwa ndege, hii hairuhusiwi. Hiki kitu hakifanyii hivi, hivi na hivi zinawekwa kando. Ukitaka andikisha, siku ile utarudi utakuja uzichukue hapo. Tunaongea na hapa unaangalia kwa mambo ya Mungu aliyekuleta duniani, ili ukimwambia mahali pote ulipo akutendee. Bado kuna watu wanasema, kuna watu hapa anataka niende kufanya nje kazi, lakini kuna adui anakuzuia kwa zile tabia uko nazo. Wapendwa, kuna tabia tumeona, nasikia tabia ya kishetani mwanadamu. Watu wanaenda kwa mtandao, unasema Bwana asifiwe. Watu wanapiga picha zingine kifanifani. Watu unajinadi kwa watu, unatuma kwa Facebook, unapima sio kwa mtandao, unapima watu. Hamna mtu anabii. Hizi picha zilizana mama. Watu mnapiga picha, mnajiuzia nani? Unauzia watu wakuone wewe ni nani? Watu wanafanya fanya vitu vingi mpaka unashangaa watu. Afadhali wa ndugu wanakaa pose. Wandugu kuna heshima zao. Lakini mama na akiingia kanisani hata hiyo Yesu muno. Anasema walipomjua Mungu hakuna kuabudu katika tabia hii. Waligeuza wakaanza kufuata mambo yao wenyewe. Na akasema ndivyo waliofanya, na mimi nikanyamaza. Ninaandika mbele yao, angalia imeanza kufurika. Poso ananiomba maombi mengi, tutaipata hapa. Wakamlilia Bwana lakini hakusikiliza. Maana alitoka katika, nikiangalia trouser iko kwa nyumba yake ambayo ni machukizo yangu. Nataka kwanza siku ile atanigeukia aache hii, ndio nianze kujifunua kwake. Wapendwa, kuna mtu anaishi mbali na anaomba na Mungu mwenyewe. Anaambia unaona unaita mausi. Unaona vile adui anakushambulia usiku ni kwa sababu kitu umeweka hapo. Hiki kitu ndio machukizo kwa Mungu. Wapendwa, mwingine ni vitu aliweka 8:30 mpaka saa 9:30. Akaambia umeomba maombi mengi lakini nyumba yako inanuka vibaya. Akamwambia Mungu, nyumba yangu inanuka vibaya. Asema amka, fungua macho, rudi kwa nyumba yako, angalia kwa drawer yako. Kuna kitu umeona? Bwana, sijaona kitu. Haujaona kitu kinanuka kibaya? Akasema hakuna. Akaanza kutolewa sasa zile filamu za Nigeria zinaziweka na zile nyimbo anazoimba katika nini, katika kanda zake, ambazo wale watu wanasifu Mungu na huko wamesonga nywele, wanasifu ni wanaume wametoboa huku. Akaambia basi hizi ndio harufu mbaya ninaisikia kwa nyumba yako. Sasa nifanye zitoe sasa hivi ndio maombi yako ikubalike. Na ni mtumishi apostoli mkubwa kwa ile harufu ambayo uko nayo. Na sasa bwana, sizichezi, licha kuzicheza, kukaa kwa nyumba yako ni kumaanisha umezikubalia kwa moyo wako, ndio zinakaa hapo. Ni anasema alipomjua Mungu, hapana, kuna watu wako na picha fani fani kwa nyumba zenu, Mungu ameziona. Anasema mtakapozitoa ndipo mtamuita Bwana na atasema na mimi niko hapa. Ndio mtasema jambo litathibitika. Wachana mambo ya mtandao, mtandao achia wengine wakafanya mambo yao. Tumia mitandao kwa kuokoa roho za watu. Tumia mtandao kwa kuponya wagonjwa. Mtu akona shida mahali fulani, tumia mtandao huu. Wapendwa, cha kushangaza paka mashetani. Tunaomba na pastor wiki hii anasema tunatumianga simu yake. Tukitaka kumroga tunachukua simu tunaongea naye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa nitakapotumana hivi, hii maneno nimetamka hapa yaende kwa fulani. Akisikia hivi yanamuingia. Alafu anapigia simu fulani, hai, niaje? Poa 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 poa. No, ameshajua huyu kupoa, huyu sio moto. Wakati amesikia fire fire, amesikia mkimbisha fire fire. Wewe unaimba fire hapa, kumbe nyumbani ni poa. Ni anasema kama usisimame katika meza wenye mzaa. Huyu ndio tulimuingia, tunakaa hapa kwa bwana yake tunakaa.
Tunamtumia hapa chenye akitaka tu, tukigusa bwanake hapa tayari anainukia huyu kwa kinyume chake. Mliambiwa na tuliambiwa na mama mkwe, huyu hatumwezi, tutumie bwana yake ambaye ni kijana wangu. Hivyo tunakaa hapa na anatumia, tukimpigia simu hivi tatu tumempata. Anaanza wasiwasi, anaanza kuumwa na kichwa na tumbo, anachanganyikiwa. Ndio tunampata kwa mambo yale kupitia kwa simu, uchawi wa simu. Tunajua kutendeka hapa, kama hauko wapendwa, unapigiwa simu mambo yako inaharibika yote. Ndiye anasema walipomjua Bwana Mungu wao hawaendelea kumwabudu Mungu, waliweka vitu vyao kwa nyumba. Anasema Pastor Soda taksi mimi. Mimi wapendwa niko na Mungu wangu, nimemuelewa jinsi anavyomwabudu, ambaye hataki hii na hii, na anaangalia neno alafu anakuangalia wewe. Lakini anapoangalia kikuta machukizo yako kwa nyumba yako, wapendwa, utamuita muda mrefu. Kama kuna nywele za mwili ulinunua pale, anasema haya ndio machukizo msema siyataki. Ndio ilibidi akatoa Israeli Misri akawapeleka Kanaani, watoke kwa miungu. Na wale waliinua miungu katikati, Mungu aliwaua na kuwafunikia na kaburi lao walikuonekana. Tunaongea na wewe ambao umeitwa mtumishi wa Bwana. We, Titus chapter 1 verse 5 peke yake. Kwa sababu
Kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru.
amen. Hivyo ya Mungu na katika nyumba ya mama, katika nyumba ya dada huyu, mambo anayofanya yamefika kwa Mungu. Hasira mlio nayo, vita mlivyo nayo, angalia yamefika. Angalieni kitu cha pili, ghadhabu ya Mungu isianze kushuka kwenu. Maana ikishuka kwenu wapendwa, utasikia kazi zimekatika, magonjwa yameanza, ama mnafanya kazi lakini mnalipia magonjwa. Kile pesa kiwezi kuingia, ugonjwa umetokea, mnapeleka. Kama si kwenu imetokea mahali fulani, ni kuchukua pesa kupeleka, kwa sababu nyumba yenu hapa, amani kwenu hakuna, mfalme wa amani hayuko, amekuwa ni mfalme wa fujo, yanafanya vitu kama haya. Ndipo nasema Bwana, nimesikia pia habari za kuchagua viongozi, wale mtakaochagua viongozi, kwanza mwapime, muangalie. Usichague kiongozi kwa sababu pengine anahubiri hapa. Yes, kwa sababu leo amehubiri pale kanisani, tutachagua fulani. Watu wachunguza mwenendo wake. Biblia imesema kwanza mtu ajuae kusimamia nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anajua kufanya nini? Unaona Ruto alikuwa anasema ni kitu rahisi. Amekesha jana bila kuchagua mtu. Watu mambo ya kuchagua nani si mchezo. Kuchagua mtu atakaowaongoza. Watu nyinyi mlirukia rukia hivi. Wanaume hawana neno. Lakini mrukia mimi ukachagua huyu ndio utakufa naye. Angalia jinsi mambo unayopitia. Sasa hivi unasema fulani singeolewa na mtu kama huyu. Yale umeyapitia kwa miaka 5, miaka 10, unasema you wish I knew. Wamna kuna watu wamebaki na mambo kama yale. Yale wameona kwa nyumba zao na maisha yao. Na wengine wakahama. Ndipo sasa kuchagua mtu mtakayeishi na yeye. Kufa na kupona ni wewe. Nitazikiwa kwenu na wewe utazikiwa kwetu. Unaona watu ambao walifanya maamuzi. Wacha yako ya chips ni anje kamu. Mara moja ukachukua na chips mara moja ukafokia chips na kuku, kesho yako uko wapi? Nyumba yako ina namba ngapi? Unaonekana 7th floor unapanda huko. Kwani ndomo yangu ni ngani? We, tuende pale Malachi chapter 2 from verse 11. Kwa nini Mungu anaongea mambo kama haya? Malachi chapter 2 from verse 11 to 15. Kwa nini Mungu asitaje mambo kama haya?
Kwa anasema Yuda ametenda kwa hiana na chukizo limetendeka katika Israeli, katika Yerusalemu. Maana Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana aupendao, naye amuoa binti ya mungu mgeni. Bwana atamtenga mtu atendaye hayo, yeye aliye macho na yeye ajibuye, atamtenga na hema za Yakobo pia, atamtenga yeye amtoleaye Bwana wa majeshi dhabihu. Tena mnatenda haya nayo, mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia. Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana.
Amen. Anasema ni kwa sababu mimi Mungu nimekuwa shahidi mwepesi Kati na wewe rafiki yako mli naye, kati ya mtu mnaishi naye. Nimekuwa shahidi mwepesi, hapana Mungu anaangalia. Aliyesema mimi sikai mbali na nyinyi. Mahali mlipo hapa penda, utajaribia kazi, utajaribia nini kwa sababu ya kupuuza huyu mtu mko naye hapa. Wanaokutaka mafanikio makubwa, hiyo ni safari unaenda, hiyo ni wapi? Ombewa na huyu mtu ako hapa. Hata kama ni katoto kako wapi, mwambie niombee naenda safari mahali fulani. Utaenda na baraka zingine mpaka ushangae. Nimekuwa shahidi mwepesi kwa mambo mnayopitia. Watu mnasema Bwana mnafunikiza madhabahu yako kwa machozi na kulia. Bwana nikumbuke, Bwana nikumbuke, Bwana nikumbuke. Kumbe kwa ndani ya nyumba zenu vituko mnaofanyiana. Wewe umenifanyia hata mimi nitakufanyia. Mambo ya kulipizana kisasi, mtapeleka wapi? Bwana amesema kisasi ni chake. Watu unapata pesa, umepata pesa unaanza kuniringia. Ndugu anaambia dada, umepata pesa unaanza kuniringia, tutaona. Kesho dada anaenda wiki moja, kazi imeisha, dada amerudi hapo. Kwa sababu ya neno aliyotamkia kwa mtu aliyefanywa mwenzi wako, mkahesabia mwili mmoja na yeye, ukamkosea. Watu mambo imeanza, baada ya kusonga mbele, mnaanza kurudi nyuma. Mnaanza kurudiana wenyewe kwa wenyewe. Hani wewe, hani wewe. Hiyo ndio hadithi ilikuwa na Adamu na Eva. Wewe uruhusu nyoka akakudanganya. Na wewe mbona ulikula? Si ungekataa? No. Wewe na wewe ungekataa. Si Mungu kwanza, Mungu ndiye aliongea na wewe. Alikwambia usikule. Mbona ungeambia siri Mungu alinikataza? Mbona ulichukua kala? Wewe ulikuja kwa kubembeleza. Hata kubembeleza kwangu ungekataa. Watu wanaongea vitu fulani hapa, lazima hizo na ufahamu wa si mambo yote ya kusema amen amen. Yes I do. Hamna vitu vyote, si kila kitu. Vitu kwa sababu umevalishwa nguo, umenunua nguo sijui ya 14,000 ya siku moja. No. Sasa ndivyo hapa hivi unakuja hapa kila kitu utampenda huyu mwanamke kwa moyo. Yes I do. Utampenda kwa moyo wako. Hey. Hata kwa shida hey. Hata kwa dhiki hey. Hata kwa magonjwa kabisa. Wapendwa, kwa sababu umevalishwa nguo hiyo na umegharamiwa siku moja. Kila kitu ni yeye. Hey. Na unajua kuna anakuwa na kasira kingine. Anaweza kukata masikio. Na kucha. Unaongea na lakini kwa sababu wachungaji tuko hapa. Tukusema sasa dada umesemaje? No. Kwanza ndugu anaambia muangalie kama ni yeye. Ndugu anapita kama mapulpit. Ni yeye. Wacha kwa hivyo uone kama ni yeye. Tapika sukuma urushie mpaka ushangae. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongea mambo ya kusema idua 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 pasipo kufikiria. Anasema iweni na akili. Anasema hakuna mtu aliyekuwa na akili kidogo. Biblia imesema hivi. Hakuna mtu aliyekuwa na akili kidogo akafikiria jambo kama hilo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ndoa yako ipone. Watu ukishapona hata mwili wako utakuwa na furaha. Unakuta mtu wa miaka 28 unazeeka mapema. Unaanza kuweka gathers yako. No. Nywele zinaanza kuwa nyeupe, unashangaa kwa ile shida uko nayo. Wapendwa, una shida utaenda kuambia nani? Alafu kingine cha kushangaza, wazazi wote walikufa. Baba na mama waliaga, kwa wajomba mtakikani. Sasa wapendwa, yani unasema unavumilia kisabuni. Unaona? Hata ugongo teke, haleluya ndugu, nataka namna gani? Hata ulimwe kofi ndugu, Mungu anakupenda tu. Kwa sababu tunavumilia, wapendwa, utakufia na shida kwa nyumba. Kuna mmoja alikuleta kwa nyumba hii. Esther alielewa principle zake. Alimwendea Mungu na akamtetea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuna wokovu hapa, mnasema Bwana asifiwe. Na tabia wa mama nafanya waume zenu. Ndugu anafanya tabia mpaka anasema pana, hii imezidi. Hii siwezi kuvumilia tena kwa yale mambo ambayo ameyaona. Ndugu anafanya kivyovyote akili zake na dada kinachomtuma. Ile vile aliyokuwa duniani ndivyo alivyo hapa kwa nyumba. Anavaa ajabu ajabu hapo ndo anatoka nyumba, yeye anaishi hapa. Lakini bathroom iko pale. Anafunga.
Hiyo ni tauli amefunga. Anaenda kwa bafu. Ametoka huku na bafu iko pale. Na huko kote ni nyumba za watu. Ubadilike. Enda na nguo zako zote na vitu zako zote. Ukishafanya pale sasa, ndio badilishe nguo zako na urudi huko. Ukiwa mkisema wewe ni barua ya nini? Ya kusomeka na watu wanakusoma namna gani? Utumishi wako utadharauliwa kwa sababu ya ile tabia unafanya pale kwa plot. Ndipo anasema mambo kama haya wapendwa, ndipo utahubiria mtu anasema kama ulikuwa fulani, afadhali ukae. Kwa jinsi unavyojiweka kwa plot. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sisi tuliishi kama nyinyi, lakini hatukuwa na tabia kama hizo. Ilikuwa unapiga kona hapa, ndio uende bafu ziko huko. Lakini hatukuwa tunaenda na kinyasa, tulienda tukiwa wazima wazima. Hatukuwa na mansolo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea heshima ya Mkristo ili watu waweze kuona wokovu wako na mgeuke Mungu wako. Anasema hapa nimekuwa shahidi mwepesi kwa mtu mlio naye. Ai, wakati wangu umeisha. 1 Corinthians chapter 15 verse 33 and 34. Hata ilikuwa nikitanguliza, mwambie ni kwa sababu umenichelewesha, nikupatie ujumbe wote. Wako 1 Corinthians chapter 15. Nimesema from verse 33 34.
Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe.
Amen. Wapendwa, tunaongea rafiki mlio nao. Unakita hao na marafiki wanakushauri namna gani? Marafiki zako wanakushaurije? Wanakushauri kwa uzuri ama kwa ubaya? Maana kuna watu wameshauriwa, tumeona hii na hii, wakafuata ushauri wa watu, wakapotea kwa mambo ya Mungu. Na ndiposa unabaki unahangaika, unasema fulani fulani alifanya hivi na hivi. Pale kuna watu wamedanganywa mpaka mtu akaacha ndoa yake na akapata kwenda. Alafu alipoiacha huyo huyo aliyemdanganya narudi nyuma kuja kuchukua ndoa yake. Kusikia fulani wameshatoka, wamehamia mahali fulani, wako na fulani. Huyo mwenye alikuwa rafiki yake wa kumshauri. Ndio tunaongea na wewe, anza kuwa mama wa hekima na mama arifu. Sio kile kuna urafiki mlikuwa nao zamani bado unadumu mpaka sasa hivi. Unapata mambo ya nyumba yako, unaanza kuambia rafiki yako. Unaona huyo mtu. Sasa umuite mume wako tena huyo mtu. Na hapo ulikuwa unasema yes I do. Sasa umesema kale kama mtu. Huyo mtu anakuwa hivi na hivi, unapeana mambo yako yote. Dakika mwisho naye anaendea rafiki yake. Mambo yanazunguka kwa mume wako. Anakuambia mambo imetoka wapi? Hapana, sio mimi, mambo yametoka. Na kama wametunga ile kitu fulani tulifanya pale siku, mbona nimesikia kitaja? Imetoka wapi? Tunaongea mama unayerusha maneno yako pale nje, baadaye anaanza kukurudia hapa, unaanza kujilaumu mwenyewe. Elewa jinsi ya kuficha mambo yako. Bwana pale kusaidia. Siko pale, twende kwa neno hilo la leo kwa dakika yake na dakika 9. Na 8. Genesis chapter 11 verse 6 and 7. Hilo swali Mungu anakuuliza. Genesis chapter 11 verse 6 and 7.
Maandiko yanasema, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Amen. Hawa watu ni taifa moja, wamefanywa na Mungu kuwa mwili mmoja. Na sasa hii mambo ndio anayofanya. Sasa tushuke tuwachafulie lugha. Wapendwa, wakati lugha imechafuka, unanena hivi, huyu amenena hivi. Ukinena hivi, unanena hivi. Mpaka vita vinaanza kwa nyumba. Tushuke wapendwa, hapo shetani hayuko. Hapo ni Mungu mwenyewe amesema, na kwa nyuma neno lako liangalia. Hivi ndivyo wanaofanya, na tushuke tuwachafulie lugha. Mtu aliyekuambia I love you, you are my dear, wapendwa, amegeuka ananena maneno ya matusi makubwa, alafu inahusishwa na watu wenu. Mahali umezaliwa. Hata mama yako alikuwa kama wewe. Hata alikuwa na tabia kama fulani. Bwana anasema wakabadilishwa lugha. Lugha aliyopewa ndio upendo na amani na furaha ikatolewa kwao, wakapewa lugha nyingine. Wapendwa, hauoni mtu kama mtu tena. Mwenye hata mlizana ya watoto muone kama ni kitu tena. Maana kuna mmoja ameshaingia, ameingia na akabadilisha lugha.
Lugha ikibadilika na sura inabadilika, maisha yanabadilika. Wapendwa, unaanza kumuuliza Mungu, sasa nifanye nini? Usipoelewa ni wapi uliangukia, ukiwa baba, ukiwa mama, wapendwa, utakimbia, utaacha huyu wewe mwingine. Kilichotoa yule kiko ndani mwako. Nimeona watu wametoka hapa Ulaya, hapa Kenya, wameenda kufanya kazi Ulaya. Walichokiacha hapa kinawakuta huko. Nasikia kina Shimega mahali walienda huko. Yale waliyaona. Na vitu vingine mkiwa watumishi wa Mungu, mkiwa hapa. Unaanza kujenga nyumba yako, unaweka ndugu yako akujengee. Unaanza sijui kuweka fulani, weka dada yako akusimamie huko. Anasema hata tumeshangaa leo tumekuona, tulidhani umekufa. Yale ulinifanyia, nilienda mahali pengine nikakurushia nguvu ya kukumalizia huko. Na kweli alikuwa ananiambia basi ninaitwa accident, yaani nimegongana mpaka gari imekuwa written off, lakini katoka niko salama. Kidogo anarudishwa kwao, akipita kwao anakuta babake aliyekufa anasimama, anamwambia niletee ugali na hii. Nikamwambia ni maroho za mauti zimerushwa, hata tuziondoe. Sasa baada alipoenda ndio mmoja alikuwa ana confess yale mambo nilikufanyia wewe, hata nimeshangaa kukuona leo, ndugu wa kuzaliwa, ungekuwa ameshakufia kitambo, ungeleta maiti uje kusikia huko. Kupatia ndugu yako akujengee nyumba, dada yako akujengee nyumba, ndio huyo. Ama baba mkwe eti ni fundi anakupatia, hakuna afadhali uchukue Tomu wako hapa, atakujengea nyumba vizuri sana. Maana yake Tomu hakujui, hata hawajui Tomu. Bwana asifiwe sana. Yeye anachukua baba mkwe anaenda kusimamia mjengo wako, anakujengea. Wakati akikumbuka ulimpatia 15,000 ya mahari na anaenda kusimamia nyumba ya 500,000. Watu anakuwa na uchungu, anakuwa anakupimia simiti. Unaona? Kama simiti ni 15, anaweka 10. Ingine anabaki anajilipa kwa sababu anajua mahari yake ndio uko nayo. Watu mnakutendeka hapo dakika ya mwisho. Na wengine usipatie baba yako kukusimamia mjengo. Ndugu alikuja juzi akasikia mambo akashangaa. Mwenye anamaliza ni baba yake mzazi. Hiyo nyumba alinipatia nimjengee, ndio niliweka vitu zangu ndani. Mwenye alikuwa anamjengea tulikuwa tumeongea naye na nikamfanyia hii na hii na hii. Mnaona mnatendeka katika jamii hapa. Usiingie eti umeinuka. Unaanza kuchukua vitu zako unapatia watu wa kwenu wakusimamie. Watu utarogwa na vitu zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lete fundi toka nje afanye kazi yake pale. Hawa ndio kazi za barua. Na fundi angalia akijenga msingi wasije akaweka chupa ya nini pale. Maana wanaweka mpaka kwangu nikijenga waliweka. Baba usiku ni wewe. Hata mimi kwangu nikijenga waliweka. Wakaweka choo badala iangalie huku, wakaweka choo inaangalia hivi. Sasa huu ni ukuta na huu ukuta. Na hii ukuta na mlango kwa. Sasa choo sasa utakaje choo hivi? Shibega anajua huko hata Nairobi. Hiyo choo hiyo mahali wanaenda watu wote hapo. Ilikuwa inaangalia hivi. Badala iangalie huku. Maana ukiingia wewe mwenyewe, kwa choo lazima ufanye vitani. Ukiingia hivi lazima ugeuke. Ndio uachilie. Mama akasema hapana, choo imejengwa ibomolewe. Wakati ilibomolewa ndio alikuta hizo vitu ndani. Tunaongea pale mnaposema watu ambao mnawekwa fanye. Wanaambia mwekee hapo. Ndio atakuwa anapatikana. Sasa choo wanaweka sio yetu, ni ya wageni. Na ili mgeni atakapoingia pale anasema ah, hicho iko na hivi. Kumbe hapo ndio kulifanywa ukarabati. Ndio sasa kaja katolewa vitu vyote kapatikana ndani, ndio zikapata kutolewa. Tunaongea utakapoweza kuinuliwa na Mungu. Jitahidi kivyako, afadhali chukua mtu mahali fulani, wao wamsimamie aende kalima shamba yako. Waliopewa kulima shamba ndio waliroga huko kanyaga shambani tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupatie imani ya kushinda hizo hali. Kuna imani hiyo, hata kufanya vitu vyao vinawarudia wenyewe na wewe unakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anasema hapa pendo, ndivyo walivyofanya, wakageuziwa lugha. Lugha gani mmegeuza sasa hivi? Mambo mlianza vizuri, sasa yako wapi? Mlikuwa na mali nyingi, mmeanza kuuza vitu vya nyumba. Wakasema vinaongezeka. Watu mpaka vingine vinakosa mahali pa kuweka. Jaribu kuweka hivi vinaongezeka, jaribu kuweka hapana. Vinazidi kuongezeka. Wakati na wewe kwako unapunguza. Angalia ni lugha gani mlibadilishiwa. Na nani alibadilisha lugha? Maana nimeona Akazidi kukemea wachawi na wachawi, kumbe wachawi hapo hakuwa. Hapa ilikuwa ni Mungu na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa jambo linalokutesa, utaombewa na wachungaji, hautaona mema. Hicho ndio kitu Mungu alinionyesha toka from the very beginning. Eti niende kwa mchungaji niombee hivi. Niliombea siku ninayofanya ordination. Nilienda kuombea vitu kama hizi. Lakini nyingine ananiambia huyu aenda kukuwekea mkono wako hivi na hivi. Kaambia usikubali huyu. Mpaka kubatizwa. Tulifanya kazi ya Mungu miaka. Ndiye akaniambia basi enda hapa wewe ukabatizwa kwa huyu. Hiyo ndio Mungu aliniambia, ndio nikaenda. Na wale tulibatizwa na wao walipotoka, ndio alikuja kupasuana kichwa na mke wake. Na mwiko hivi. Mama alipanda kwa kiti juu, akaona ndugu wako, akachukua mwiko. Ndugu alipasika kichwa hivi. Damu ilikuwa inamwagika hivi. Na kuna mtu alimtibu. Alitoka Dandora akakuja mpaka kwa mama, ni akaja kumuosha, ni akaweza kumtibu, akampeleka kwa daktari, akaweza kupewa dawa. Jamaa alilia machozi. Tangu azaliwe, hata akilewa pombe hajawahi patikana na alama, lakini ametiwa alama na mke wake. Kwa maana kuna wamama wa hasira. Ukimwambia we mama nitakuunda, akwambia jaribu ndugu. Akukataze, anakwambia jaribu tu ndugu. Hii dunia iko na mambo hii. Ndugu anabaki narudi pole pole. Wacha niende tu, tutaonana baadaye. Kwa sababu aliambiwa jaribu. Akaona leso imechukuliwa juu. Kumtisha hii mama kajihami. Akaona hii hapana. Akaona kumbe anu alipita ili wa Yesu. We, Exodus chapter 32 from verse 7 to 14. Na time zangu naona zimeisha. Penda sana kutii masaa.
Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize.
Anasema nimeona watu hawa. Nimeangalia nikaona watu wako wamejaribu wenyewe. Licha kusema Bwana asifiwe, wanaporudi kwa manyumba zao, mama wanafanyana ndio hii. Ndiposa shida badala iishe inazidi kuongezeka. Watu wako rudi, watu wako wamejaribu wenyewe. Sasa waambie watoe mambo kama haya. Ilikuwa 32 from verse 7, ilikuwa up to 14. Wewe andika mpaka 14. Hatusome wote kwa sababu wakati wangu unaona umeisha. Tunaongea kuna vitu kama hizi ambazo zimeonekana hapa. Ya kwamba Musa rudi, shuka kwenye mlima. Wale watu ambao uliwaombesha toba kaokoka, wamejaribu wenyewe katika mambo ya nyumba zao. Posa Mungu anakasirika juu yako, unaanza kulia wewe kume hivi. Alafu cha kushangaza yule akakasirika, akaenda kaoa mke mwingine. Unaona? Akaweka kando, na ndiposa hapa unabaki unarudi pale unajificha, unafanya 50-50. We wapina kuambia utakufia njiani. Siku ile mambo atakayobadilika, anasema anakufuatilia. Aliyekupatia yule mke wa kwanza, huyu ndiye anahesabiwa haki. Sijui kama kulikuwaje na mama wengine ambao Israeli. Hatuongei kuhusu hao. Tunasema sana siku ile Bwana tujalie habari ya couples. Tutaweza kuuliza maswali tuone mambo ambayo tumefanyana. Hapo Mungu anasema watu wako wamejaribu. Vile walivyotoka kanisani sio vile walivyo katika nyumba zao. Sio wanaofanya kanisani sio wanafanya katika nyumba zao. Na Mungu ameona mambo haya na anazidi kuandikwa. Wapi wakati anatakapotimia, wapi ndipo utamtafuta Mungu. Tulisoma hapa. Shika some Jeremiah chapter 30 from verse 12. Ndipo utapata pigo hilo ambalo halina kupoa. Jeremiah chapter 30 from verse 12.
Maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyekani na jeraha yako ni kubwa. Hapana mtu wa kukutetea kwa jeraha yako, huna dawa ziponyazo. Wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti. Maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa adhabu ya mtu mkatili. Kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, Kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka. Mbona unanililia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako. Kwa sababu dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya.
Amen. Hapo shetani hayuko. Kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako hauna dawa ziponyazo. Na dhambi zako zilipoongezeka ndio nimekutenda haya. Kazi itaisha, magonjwa yatakufuata, utarudishwa nyumbani bila kitu. Utaanza kubaki, Bwana unanijua vyema, unanichosema nilikujua. Na nijaribu kugeuza lakini ukoona kugeuka. Wapenda unapanda vitu vingine kwa nyumba yako. Pesa unapewa, unaambia nimekuwa na chama, nimekuwa na nini? Kumbe pesa yote imeishia pale. Umepandana pesa hivi na hivi. Wakati pesa unasema nilikupatia kwa ajili ya huyu na hii jamii yako. Hii maisha umepewa ni kwa ajili ya familia yako. Haujapewa kwa ajili ya mtu mwingine. Wacha sisi tumepewa hapa kwa ajili ya huduma na mambo yote yanayopita hapa. Mara vyombo vimeharibika, kitu fulani imefanyika, tumepewa kwa mambo yale. Lakini wewe hizo fedha siko kupatia kwa rafiki mwingine wa nje. Nilikupatia hii kwa ajili hivi. Nikasema kwa jasho lako utakula na utalisha hawa. Umeanza kulisha nani? Nani mwingine unamlisha pesa yako? Na ilihesabiwa huyu mlio nayo, hata kama hamkusema yes I do, lakini imehesabiwa kwenu mlipounganishwa mkafanya mwili mmoja. Na ndiposa mambo haya Mungu alisema nimekuwa shahidi mwepesi kati ya nyinyi. Nataka ndoa yako itakapopona, wapenda huduma itapona. Mtaendelea, mtafanya mambo makubwa, hakuna kitu kitakachowashinda. Mchawi hatapata nafasi kuja kuwagawanya. Alipojua Adamu na Eva, anajua Adamu ndiye aliambiwa na Mungu, na huyu mwanamke hakuambiwa na Adamu. Sasa tunaanza na mwanamke. Mwanamke alipopewa, kwa sababu kuonyesha upendo wa mume wake, akaenda akamwambia, nimejaribu kitu naona ni nzuri, hebu jaribu kula hivi. Baadaye akamwambia nyoka nilinidanganya na mwanamke uliyenipatia. Ndio tunaongea vitu kama hizo. Lugha ikabadilika. Mungu akaanza hukumu. Kwa sababu hiyo mwanamke utazaa kwa uchungu. Wapendwa, mateso ambayo imepewa mama kila mwezi, mateso yote mpaka ufikie sijui ni menopause, sijui ni meno ngapi hizo. Unaona? Ndio sasa uweze kusimamishwa hali kama hizo. Yaani mambo akaja kwa sababu ya neno dogo likasababisha hukumu ya milele. Nasema kila mmoja anapozaliwa dhambi ya Adamu. Ni wakati mtu amemkiri Kristo yanatengwa na dhambi hiyo, yanaanza kuhesabiwa haki. Lakini wewe unahesabiwa mambo yaliyotendwa na Adamu na Eva sasa hivi inatendeka. Watoto wakiwa wadogo, unaona msichana ni kawaida na ndugu ni kawaida. Watu waanze kukua. Wanafika miaka 6, unaona hali zimeanza kubadilika. Vitu vingine vinaanza kutokea tokea. Anasema tumetoka wapi? Inafika miaka 10, anasema vitu vingine hapa. Na vitu zinaanza kuvalishwa barakoa. Unaona? Maana zinaongezeka, baada ya kupungua zinaongezeka. Nani aliamuru vitu kama zile? Ninasema mtaponaje msimu ujao? Hapo mambo iliamriwa huko kwa uumbaji. Mpaka leo hii watu wanapitia mambo kama yale. Watu ukikosea Mungu, ina hukumu inasaidia kwako milele na uzao wako. Na ni wewe ulisababisha. Nilikwambia kuna chairman tulikuwa naye hapa kanisani. Chairman alikufa. Akiambiwa na Mungu. Hata sikuambiwa na Mungu. Yeye alikuja kuniambia. Unaona mtoto wangu amekufa. Na mke wangu amekufa ni kwa sababu ya dhambi yangu. Ulifanya nini? Tulikuwa nafanya kazi Embu kwa Cereal Board. Tulikuwa na wasichana hivi. Hapo ndo alipata magonjwa. Akaletea mke wake. Ikaua mtoto kwanza na ikaua na mke wake. Tukaenda tukazika kwanza tulizika mke wake. Ikakaa baadaye kaja kuzika na mtoto wake. Tukiwa manmin ndio mara ya mazishi ya kwanza kwenda kuyafanya huko. Sema kwa Wanandi. Ndio tulienda na watu wakaanza kufa. Hiyo gari walikuwa watu wakaanza kukufa ndani. Kabisa wao kufa wao wanaanguka, wakasimamisha gari zote. Huyu anaenda mpaka daktari kwa hapa naye anaanguka anakufa pasa pasa. Nikwambia kuna mauti hapa. Nyinyi tokeni hapa. Nimetoa mauti kwenu. Leteni maji, hii mauti kunyweni hapa. Ndeni kwa ile gari, acha mimi nikae hapa. Ndio tukakaa hapo tukaenda kafikisha mwili mpaka huko. Ndugu kuja kusema dhambi yangu ndio imemalizia mke wangu, imemalizia na mtoto wangu. Lakini Bwana ameniambia amenisamehe. Baada ya kusamehe ndugu akakaa vizuri akaishi maisha mazuri. Baadaye sasa ile tabia hii roho iliyomaliza pale hakuikiri kaondolewa, karudi kwake. Akaanzana na mshirika mwingine wa kanisani. Watu wajihadhari na washirika hawa. Kuna wengine wako mawindoni. Kuna wengine wako mawindoni. Wewe imba shambulia hapa, wewe fanya vyote tu, anasema ndio yule. Ndio. Watu wanaanza kuotea, kumbe ni mwewe zinazunguka hivi. Ikiangalia jicho hivi.
Ndipo nasema kuna mambo kama haya. Ndugu akaja kuambia hivi, alichukua na yule na akaangushwa. Kuangusha na Mungu akamtokea akamwambia, kilichofanya mke wako na mtoto wako akaondoka ndio nimekurudisha kwako. Maana nilidhani uliacha kwa kumaanisha, nimeona umekurudia. Ungetaka lingine ungeniuliza. Kwa sababu umefanya mambo kama haya na wewe hautaishi. Akaja akaniambia live, Pastor, Mungu amenitokea. Ameniambia kilichomaliza mke wangu na mtoto wangu kimerudi kwangu. Akasema mimi nimekuambia, na ulimwambiaje? Hukumwambia kusamehe? Nimemwambia, lakini akasema yale mambo nimefanya haina msamaha tena. Alikuwa amenipatia chance moja. 206. Siku ile walitoka kanisani hivi. Ndio ndugu yangu alitoka tarehe 4 na tarehe 6 206 ndugu alikuwa ameshaaga dunia. Tunaongea mambo unayofanya hapa ndio nilifanya na mimi nikanyamaza. Ukadhani mimi ni kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wangu naona umeisha. Hata nimepitisha dakika 12. Niachie pale ama niendelee? Wapenda, kuna watu wanaenda kazini jioni. Si kuna watu wanaenda kazini jioni? Ya? Siniache niwaombee Mungu hapo. Ya? Ya? Ndio nauliza kwa sababu tulisema by saa 8 tumalize fanye mambo fulani. Kama mtaruhusu dakika fulani ni neno siambia nyinyi mlimchelewesha. Ya? Kwa mnasema nusu, lakini kuna mwingine anasema nusu basi tumalize. Ninakwambia mambo yatakayo kutoka katika hali ulio nayo. Maana ndiposa usiku ndoto mbaya zinakufuata. Unapoanza kufunga na kuomba, badala mema yaje, kwako yanakuja mabaya. Badala uinuke unaweza kurudi chini. Unaweza Bwana ni kwa nini? Kumbe nimekuwa shahidi mwepesi. Lugha ilibadilishwa, sio lugha mlioanza nayo. Matusi yameanza, aibu zimeonekana kweli. Ndiposa Mungu amekuja hapa sasa kuhusu kanisa la Mihuri Sacco ambao amekuja hapa leo. Watu hapa tutafuti pesa, tunatafuta roho za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tutafuti pesa, tunatafuta roho yako ikubalike kwa Mungu. Ikishakubalika atakufanya mambo na utaleta mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wale kama kuna mchawi unaofunga kazi yako hapa, uchawi unaisha leo. Na vile nakutamkia sema amen. Mwenye kufunga funga njia zako, Mungu wa mbinguni afungue njia zako. Na pasiwepo kufunga tena. Iwe ni ng'ambo nimekufungua uende ng'ambo. Na usimee kiburi. Bado usaidie wazazi wako, unaweza kunisaidia mimi lakini saidia wazazi wako. Ukiwasaidia utabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Ukosa kunisaidia Mungu atanisaidia. Wachungaji na fungu la 10, hao wengine wanakulanga zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata kwetu niliona mambo kama haya. Mbuzi zangu zikauzwa na ng'ombe, mimi nikapewa fungu la 10 kwa sababu ni mchungaji. Zote wakasema hizi ni zetu. Na ilifanyika hivyo bwana. 50,000 nikapewa shilingi 5,000. Hao wengine wakasema wewe huyu ni 10, huyu ni 10, huyu ni ya Ruto 10, na ya Uhuru 10. Lakini mimi tukapatiwa fungu la na nikaridhika na fungu langu la 10. Na nikatoa fungu la 10 tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu kipewa kidogo toa hiyo fungu la 10 na hiyo kidogo. Ndio uhesabiwe haki. Sio kuna tunawaambia msione ni nyinyi, hata sisi tunapitia mambo yale yale. Lakini hatuonyeshi. Kuna mmoja aliyetuita ambaye kuna pesa zote. Nikipewa kidogo na Mungu Bwana hapa ni kidogo niongezee, na naongezewa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nimalize hapa. Naona kuhusu hapa kuna hapa. Hapa angalia Acts chapter 5.
Sema Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Tunaongea watu waliobadilishiwa lugha. Wakati lugha imebadilishwa pia hautanena lugha ya Mungu. Utadanganya, utafanya vitu vyote. Akaulizwa Anania, haikuanza na mke hii. Kwa Adamu ilianza na Eva, hapa imekuja kwa Anania. Akamwambia Anania, hivi ndivyo mlivyouza shamba? Akasema ni kweli mtumishi wa Mungu, wallahi kubali. Umenidanganya roho. Tunaongea ukibadilishwa lugha wapendwa, utadanganya. Utadanganya hata kwa bosi wako kazini. Nilikuwa mgonjwa. Kumbe pale ulienda shughuli fulani.
Maana umeshabadilishwa lugha. Na tayari hapo hujamtukuza Mungu, umemtukuza yeye. Na yeye atakuja kujitukuza kwako. Mama kafa, vijana ndio walimchukua akaenda kuzikwa. Waliopatana kwa uovu kwa nyumba yao. Wakati naongea hapa ndivyo mlivyofanya. Anania, hebu endelea pale verse 7. Hata muda.
Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe.
Amen. Wasema tunaongea watu waliobadilishwa lugha wakapatana kwa kitu kimoja, na waliangamia wote siku moja, tena siku ya Sabato, na wakaishia hapo, na wakaenda kazikwa, na historia ikasahaulika. Wapendwa, mnaweza zikwa muache watoto kwenye shida kwa jambo moja mlilofanya likamkasirisha Mungu. Huyo mama alizikwa, ndugu akazikwa, mtoto akazikwa, alibaki na kijana mmoja. Walibaki na kijana mmoja na msichana mmoja ambaye alikuwa mbele ni mkubwa. Wakauliza, mbona Pastor Sowa hajakuja huko? Akasema hao walitoka kwa Pastor Sowa kitambo. Na wakamtukana, wakaongea mambo mabaya. Akasema ndio manake, kwa sababu huyu angekuwa ameshakufa kitambo. Wakati alikuja naye hapa, huyu alikuwa aondoke. Lakini kaambia kuna mtu amesimama, akaambia Mungu hapana. Wakati tunakutetea mara nyingi kwa Mungu, lakini wewe unajiangusha. Unaona pale, unaona wengine wanafaa, vile wanavyovaa vaa fani fani, na unaona kama anafaa. Wakati unavaa nguo inafika kama longi yangu hapa chini, lakini umeikata mpaka huko. Ukienda huko nyuma inafanya hivi. Unaona? Yaani nguo ingine baadaye kate nyuma unageuza sasa huku, unavalia huku. Ukifanya hivi nakuuliza, how are you? How are you my sister? How are you my brother? Kote nguo yote huku hakuna kitu na huku hakuna kitu. Na kuna sema Bwana asifiwe. Na wandugu nao wamebadilika wengine. Longi sasa inakazwa hivi. Yaani kama mtu anaenda kwa sports. Bwana Yesu asifiwe. Tunaupenda kwa upendo wa Yesu. Kwa sababu wakati wangu umeisha, wacha tufunge pale, wakati tutajilia. Mungu ataenda kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nimewapenda kwa upendo wa Yesu. Nataka leo nyumba yako ipone. Sasa our prayer today. Anasema ondoeni tabia ya shetani na mwanadamu. Wapendwa, kama utaiondoa leo, Mungu ataweka tabia yake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema angalia, nimekupa mamlaka ya kung'oa na kuvunja na kuharibu. Jeremiah chapter 1 verse ngapi? Verse 10. Nimekupatia mamlaka ya kung'oa, kuvunja na kuharibu. Sasa anasema ng'oeni na mtoe hiyo tabia ya kishetani na wanadamu. Hiyo mlipaniwa na babu zenu na wazazi wenu ama na wachungaji mali mlikuwa. Itoeni tabia hiyo, muweke tabia ya Mungu. Wapendwa, kuanzia next week utaona mambo yakibadilika. Hata kama ndugu alikuwa anakukasirisha, anza kubadilika wewe, nyenyekea. Wewe jifanye kama wewe hujui kitu, uone jinsi Mungu atabadilisha huyu mtu. Lakini kama bado anawaka kama pilipili na wewe unakuja kama biriani, wapendwa, mtavulania hapo dakika mwisho wale mtakayefanya itakuwa ni mambo ya ajabu. Anasema kubali wewe ubadilishwe, shuka chini na Yesu akapata kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama mahali ulipo. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Hapana, ketini pale nyote, tunaomba pamoja. Hatuibi. Hapana, hatuibi. Hiyo utaibia kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Funga macho niombe kwa Mungu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako leo ya kwamba kuna watu waliobadilishwa lugha. Yaweza kuwa mmoja wao ni mimi. Lakini kwa kuwa umelituma neno lako na nimelipokea kwa moyo wangu na kwa roho yangu na kwa maisha yangu, mambo ninakuja kwako Mungu, ni wewe ulinipatia maisha haya. Mahali nimekukosea, nikatoka kwa njia zako, nikaenenda kwa mambo yangu, nikafata mipango yangu. Leo Mungu nimerudi. Hiyo tabia imeonekana ya kishetani na wanadamu, ya mila za kikwetu na desturi za kikwetu na tabia ya ujanani niliyokuwa nayo, leo ninaikataa kwa ulimwengu wa mwili na kwa ulimwengu wa roho. Chochote nilichopandiwa Na kile nilichojipandia mwenyewe kwa maneno yangu, kwa tabia yangu, kwa mienendo yangu, kwa fikra zangu, kwa mitindo yangu, leo naomba Mungu kwa jina la Yesu uliyeleta kwa kanisa hili kwa siku hii ya leo, niondolee tabia hiyo, tabia ya utotoni, tabia ya ujanani, tabia ya maisha niliyo nayo, ninaikataa leo. Tabia ya kishetani na wanadamu, kiroho na kimwili, tabia ya Wakenya, ya Waafrika, ninaikataa kwangu leo. Naomba tabia yako ya kuenenda kwa Roho, kuishi kwa Roho na kujikana kwa Roho na kuzama kwa Roho na kuishi kwa neno na matendo ya Roho yakaonekana juu yangu, na kila ufalme uliyekuja na matendo yale leo na ukataa ufalme huo na wafalme wake wanaofuata tabia hiyo, leo ninawakataa kwa maisha yangu, kwa familia yangu, kimwili hata na kiroho. Na adui anayenifuata nyuma kwa ajili ya tabia hiyo, leo ninamng'oa, leo ninamtoa kwa maisha yangu, kwa uzao wangu, kwa imani yangu, kwa wokovu wangu, kwa utumishi wangu, kwa kazi yangu. Leo namtoa huyu adui. Maneno ya marafiki leo ninayafuta kwa maisha yangu. Ibada iliyofanyiwa ikaniingiza kwa tabia hiyo, leo hii ninaikana ibada hiyo kwamba sio sehemu yangu. Sehemu yangu ni wewe Mungu na Kristo Yesu kwa uwezo wa Roho. Mungu karibu ndani yangu kwa jina la Yesu. Leo nakusihi kwa mkono wako ulionyoshwa, niondolee tabia hii ambayo imesomeka ndani yangu isiyotokana na wewe na hao waliotumiwa kunibadilishia lugha. Leo ninawang'oa, leo ninawatoa. Bwana Yesu, nirudishie lugha safi ya kuelewana, ya kupatana, ili utuinue sawasawa na mapenzi yako. Iwapo lugha hiyo ndio imetuharibia kazi, ikatuharibia imani, ikatuharibia maombi, ikatuharibia umoja, naomba leo hii Yesu niondolee hiyo lugha, itoe kwangu. Nataka lugha yako kutembea na wewe. Niondolee matusi, niondolee hasira, niondolee vita kwa maisha yangu na kwa nyumba yangu. Mimi na uzao wangu nimekataa tabia hiyo ya kishetani na wanadamu. Sasa Bwana Yesu, ni wewe uko na mamlaka juu ya wote wenye mwili, mmoja wao ni mimi. Karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, ingia ndani yangu, vaa mwili wangu, toa tabia kale hiyo ya kishetani na wanadamu, itoe ndani yangu na ukaiangamize leo, na uichome kwa moto, nisione tena hiyo inayekaribisha magonjwa, hiyo tabia inayekaribisha umasikini na aibu na ufukara na mateso na mahangaiko. Nimekataa tabia hiyo. Yesu, itoe kwangu na uiangamize leo. Nimekubali Bwana Yesu, tawala mwili wangu, tawala maisha yangu, tawala ndoa yangu, tawala watoto wangu, tawala ukoo wetu. Bwana, nibadilishe mimi ili nibadilishe ndugu zangu. Hivyo wewe shetani na mapepo yako na tabia zako na washikadau wako, leo ninawakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Hamna makao tena. Mwili wangu ni hekalu la Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, kaa kwangu, fanyika njia, fanyika mlango kwa baraka zangu. Nimeambia leo, mchawi hana mamlaka ya kufunga mlango yangu. Toa mchawi mbele yangu, toa adui mbele yangu, fanyika njia na mlango kwa maisha yangu. Bwana, niinue nami nikainua wengine wa kizazi cha kwetu, wakakujua wewe ni Mungu. Bwana Yesu, karibu ndani yangu, jitukuze kwangu. Sasa naenda kuomba, Naomba leo maombi yangu yapate kibali kwako, ya kuondoa hali hii na kukaribisha hali yako kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nimeomba na hata kuamini. Haya, omba kwa Mungu, mwambie Bwana, nimekataa tabia hii. Mwambie Baba, hii tabia imeonekana. Mungu anasema kwa siku ya leo ambayo mbegu haukuipanda, anasema leo ikang'olewe, na umeanza kuiona kwa watoto wako, unaiona kwa jamii yako. Mungu anasema leo hii toeni hicho kilichopandwa, hicho kilichoamriwa kwamba kikae ndani mwenu. Eti wazazi wenu hakupatana, ndugu zako kupatana, mbona ukae na amani? Huyu anayewanyima amani anasema mtoeni katikati yenu. Mungu anataka leo aingie, anasema ninabisha mlangoni, mwenye kunifungulia ndio nitakayeingia kwake na kuweka makao. Mwambie Baba, leo niko hapa, toa hii tabia. Ndio Bwana katoe tabia hiyo. Baba akatoe. Baba atoe hiyo tabia. Mwambie Bwana ikata leo. Mambo uliona kwenu ya kudharauliwa, ya kuaibishwa, ya kunyimwa haki, ya umasikini na aibu, tabia ya shetani wanadamu, leo ikatae kwako. Wewe ni mzao mteule. Mwambie Baba, leo niko hapa, niumbie tabia mpya.
Kwa jina la Yesu ali hai, hii tabia isikae kwako. Mungu anakupenda wewe. Leo ni kuikataa kwa kinywa chako, ni kuikiri leo hii. Mwambie shetani, wewe hautakaa kwa mwili wangu. Wewe tabia, nena na hii tabia wewe unaijua na imekutesa sana, imezuia maisha yako, imekaa kwako sana. Kuokoka umeokoka, unamjua Mungu, lakini kuna tabia ulipandiwa, tabia ya dini, tabia ya maneno uliotamkiwa, tabia ya mila, ya uganga, wewe ibada uliofanyiwa mpaka inaonekana kwa ndoto, mambo ikikufuata. Leo hii tabia ikatolewa kwako, haitakaa kwako tena. Leo mruhusu Mungu aingie ndani mwako, mwambie Mungu, ingia sasa, nimekupa huu mwili, toa hii tabia ya kibinadamu, tabia ya kishetani, ya kimapepo niliyopandiwa. Leo amesema ikatolewe, isikae kwako tena. Tabia duniani, hizi tabia za mateso, za magonjwa unapandiwa wewe, leo zikatolewe. Mungu amelituma neno, anasema leo jikung'uteni mavumbi ya tabia mbovu, ya tabia ya ulimwengu wa kiroho. Mambo yanakufuata kwa ndoto, mambo Isikae kwako tena. Leo ikatolewe kwa maisha yako. Haleluya, katolewe kwako, asikae kwako tena. Anayekutesa wewe anakaa kwa mawazo yako na fikira zako, anakaa kwa mwili, haya akatolewe. Huyu aliye hapa na wewe, kwamba unafanya kama yeye, utafanana na wao. Leo Mungu amekataa, leo ni kutolewa. Roho Mtakatifu anza kutoa hizo tabia walizopaliwa na ukaosha leo kwa jina la Yesu ali hai. Mateso isionekane tena, wala vifungo visionekane, wala pepo, wala nyoka. Maana tumeambia leo kwamba kuna kizazi cha nyoka na kuna nyoka wanakaa kwa watu, kumbe kuna tabia za mizimu leo zikatolewe. Anayekaa kwa mwili wako leo akatupwe nje, anayekaa kwa tumbo, Roho Mtakatifu toa mateso kwanza, toa vifungo vyote, kila laana ya mizimu leo ikatolewe. Hizo tabia leo tumezikataa kwa maisha yetu.